Nowadays kwenye karne hii ya 21, moja kati ya vitu ambavyo msanii anatakiwa azingatie sana ni pale anapotoa kazi mpya, hakikishe ni kazi yenye ubora wa juu kweli kweli, na ni kazi ambayo itakuwa na makosa machache au yasiwepo kabisa, ila sidhani kama kuna kazi ambayo huwa haina makosa kabisa. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameelezea changamoto ambazo wasanii huwa wanakutana nazo wakiwa location kwenye moja kati ya videos ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, zikionyesha maandalizi ya video yake ile ya Wanda ambayo alishutia huko nchini Nigeria. Naongelea ile behind the scene. Alipofika Nigeria kule walishoot, kumbe wakati kuna mvua kubwa sana ilikuwa inanyesha, kwa hiyo wakashuti kwenye mvua. Can you imagine? Lakini mambo yalikuwa vile ambavyo watu wengi nadhani walikuwa wanategemea kuyaona.
Kutengeneza kitu kizuri takes time, a lot of time. Kwa heshima kubwa ya nchi. Kipindi wakati mwingine kwenye mvua na zote ni katika kutafuta kitu kilicho bora. Wakati mwingine mashabiki zetu hawajuagi wasanii tunapitia nini. Mashabiki kama mashabiki ni watu wengine ambao pengine wao sio wenye nia nzuri ya tasnia. Very difficult. So I took my time to finish my
Lakini pia kwenye video hiyo Diamond Platnumz ni kama kakataa hivi kwa mara nyingine tena, tunaweza tukasema anaendelea kusisitiza kutoshindanishwa na msanii yoyote yule wa hapa nchini Tanzania au Afrika ya Mashariki. Badala yake anataka mumpe mpopo mmoja afe naye. Mpopo na maanisha wa Nigeria. So mumpe mpopo mmoja afe naye. Kama ni Wizkid, mpeni ashindane naye. Kama ni Davido, mpeni ashindane naye. Kama ni Burna Boy, mpeni ashindane naye. Anadai kwamba kumshindanisha na wasanii kutokea hapa East Africa ni kama atakuwa anawakandamiza hivi au anawaumiza.
Niliongea nikasema kama nachukia nikiwa na mtu ananishindanisha au ananilinganisha na mtu. Sio mbaya, ni nzuri, lakini haumsaidii mimi wala usaidii industry. Kwa hiyo mimi nipe mtu mmoja nife naye. Hao hao. Tapambana nao huko. Nadhani hiyo mpambano wako huko nje ya Tanzania pia. Lazima.
Kwa hiyo inabidi ujue tu video hiyo imeshutiwa kwenye mvua kabisa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.